Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Allahu Allah jalla jalaluhu ya Rahman jalla jalaluhu ya Rahman jalla jalaluhu Ar-Rahman jalla jalaluhu Ar-Rahim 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 Ar-Rahman jalla jalaluhu Al-Malik jalla jalaluhu Al-Quddus jalla jalaluhu As-Salam jalla jalaluhu Al-Mu'min jalla jalaluhu Al-Muhaymin jalla jalaluhu Al-Aziz jalla jalaluhu Al-Jabbar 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 jalla jalaluhu Al-Mutakabbir jalla jalaluhu Al-Khaliq.
Mwaka huu form 4.
Ndio.
Ukitaka apite.
Sitaki apige.
Eh? Jamani, mtu kusoma mnaumia. Mnaumia nyewe mtu akisoma.
Ndio, naumia.
Huyu aliyokutuma nani?
Oh, mimi bibi yake.
Anakaa wapi bibi yake?
Anakaa Rufiji.
Hataki asoma mkabidhi mikoba.
Sitaki asome.
Amefanya nini?
Sitaki asome.
Alipokwenda kwa bibi yake alifanya nini?
Niliwatuma paka mshike kichwa.
Ha! Mkamchanja. Mkamwekea vitu.
Ana kitu katikati ya kichwa.
Ana kitu katika kichwa. Ah, nionyeshe.
Sitaki.
Nitakusamehe. Ah, nionyeshe sikitoi.
Sitaki kumuonesha.
Nionyeshe basi rafiki yangu.
Sitaki.
Ah, acha nionyeshe.
Sitaki kumuonesha.
Haya, nionyeshe basi. Mfungue mikono nionyeshe. Ah, nionyeshe basi.
Sitaki.
Nione mwenyewe sasa. Ukikataa na kuvua juba na mwenyewe. Na kuvua juba mimi.
Sitaki. Sitaki, vua tu.
Na kuvua juba.
Vua tu.
Hizi chale alizochanga kupitia mafuta ya mtoto. Ndio sio?
Ndio, ndio.
Ndio sio? Mlicheza kupitia mafuta ya mtoto.
Ndio.
Hiyo bibi yake ana wajukuu bwana.
Anao.
Kwa nini akawa huyu?
Anao.
Hiyo mikono tunataka uifungue. Ana wajukuu ana.
Anao.
Kwa nini hajachukua wengine?
Anamtaka huyu kwa sababu ana mwanaye hampendi.
Eh?
Kwa sababu ana mwanaye hampendi.
Achia, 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 nenda kwa bibi yake.
Siati.
Wallahi unaachia. Vita vinaanza. Inna a'tainaka sote naomba tusome alam tara kwa moja. Alam tara kaifa rabbuka ashabil fil alam naj'al kaydahum fi tadlil wa arsal. Unaacha.
تري بإجارة من سجل فجعله كعصف مأكول.
Unaacha, unaacha, unaacha. Unaacha.
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟
Unaacha. Unaacha, mkamate, mkamate basi, mkamate.
ألم يجعل كيدهم
Tunataka aache masomo yake.
بإجارة من سجل فجعله كعصف
Unaacha wachi. Unaacha wachi. Unaacha wachi. Kamateni, kamateni aache masomo. Fungua fahamu, fungua fahamu, fungua fahamu, fungua fahamu, fungua fahamu, fungua fahamu, fungua. Si achia moja kwa moja, sio taratibu. Achia masomo yake. Alam tara kaifa ashabul fil, alam yaj'al
فجعله كعصف.
amachi. Sema, ewe Mwenyezi Mungu, wanaokusudia shari mtoto wangu
Wanaokusudia shari mtoto wangu
na wanaonikusudia shari mimi.
na wanaokusudia shari mimi
Mbona mseme na wanaonikusudia shari mimi,
na wanaonikusudia shari
shari hizo zisisimame, matatizo haya yasisimame.
haya simame.
Ya Allah, ya Allah. Kama mtoto wako, hebu mtaje jina, mtilie nia mwanao.
Siati.
Watoto wanachezewa sana.
Nimesema siati kwanza kabisa.
Utaachia, nitakupeleka katika chumba changu maalum nikufungie.
Siati.
Wewe mama una mtoto? Mama una mtoto? Taja mtoto usiachane.
Siendi.
Mpeleke huko kwangu.
Siendi.
Utachoma kila siku kutwa mara moja katika nyumba. Ina harufu mbaya sana, sema inshallah. Jumapili urudi na kidogo, tutakuja kuichoma hapa. Semeni inshallah. Naomba inama uitilie nia tena. Inamisha kichwa uitilie nia hiyo dawa. Tia nia, tia nia katika dawa hiyo, acha kutizama macho. Sema katika dawa hiyo.
Ya Rabbi, dawa hii ikawe sababu ya kukatakata uchawi, ikawe sababu ya kuondosha majini, ikawe sababu ya kuondosha mashaitani, ikawe sababu ya kuondosha maibilisi ya kijini ya kishetani, ikawe tiba, ikawateketeze na kuwaondosha wabaya wangu, mabalaa yote yaondoshe ya Rabbal Alamin. Basi viatu Mungu. Ya Rabbi, dawa hii ikauwe uchawi, ikauwe mikosi, ikaondoshe mabalaa, na tumekupa bure kabisa pasi na kuhitaji malipo kwenu, ila mimi natafuta ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sema na Allah subhanahu wa ta'ala, lia naye Allah subhanahu wa ta'ala, sababu Allahu ma'ana tasmauna wa tarana, Allah tusikiza. Msemeshe Mola, sema na Allah, sema naye Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo dawa wakati unaifunga utasema maneno haya, semeni inshallah.
Inshallah.
Sema ya Rabbi, huku unafunga taratibu, ya Rabbi, nafunga mikosi, nafunga hasad, nafunga mabalaa, nafunga upepo mbaya, nafunga maradhi, nafunga husda, nafunga vitimbi vya kijini. Amina ya Allah. Haya, funga. Sema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah.
La ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah.
Bas, jambo zuri sana lenye kupendeza. Sema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah.
Muhammadar Rasulullah.
Bas, kama hivyo ndivyo, basi naomba tusikilizane. Semeni insha Allah.
Ya Allah.
Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu sisi anatupenda sana. Sema la ilaha illa Allah. Lakini sisi hatujui kwamba Allah anatupenda. Sema la ilaha illa Allah. Hivi sasa tayari tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, mwezi ambao ilipatikana safari ya Isra wa Miraj, ilipatikana safari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwenda kwa la ilaha. Mtume Muhammad sallama alipopelekwa mbinguni safari yake Isra wa Miraj, alipopelekwa motoni, upande wa moto, aliwakuta wengi sana ni wakina mama. Sema la ilaha illa Allah. Wakina mama mmejaa motoni, nini mfanye? Mnajua cha kukifanya mama zangu? Kithirisheni sana toba. Kithirisheni sana nini? Toba. Kithirisheni nini? Toba. Huu ni mwezi ambao wewe inabidi ujipinde kisawasawa kusema na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mwezi ambao katika historia wanga washirikina walipata na wao ushindi. Wachawi wapo, washirikina wapo. Kuna mama hapa yule ambaye alikuja, simlimona yule mama ambaye mtoto wake amemzaa naona, lakini baada ya muda macho yakafumba. Si mnamkumbuka yule mama? Yuko wapi? Kama yupo ukumbi wa nyuma aje. Juzi mama yule anakuja kuniambia katika mashehe, wewe ni shehe. Sema la ilaha illallah. Anasema shekhe, niambie chochote unachotaka nikupe. Ambia vipi? Ambia hebu mwangalie mtoto huyu. Mtoto sasa hivi jicho moja lina, jicho moja lina. Mama mmoja juzi kachukua mafuta hayo na unauzwa 2000, alafu unayaacha. Unaona 2000 yako unatapeliwa, unaona 1000 yako ununua maji ya dua unatapeliwa. Acha. Sema la ilaha illallah. Alipokwenda kuyapaka yale mafuta, wallahi wa billahi, mme wake ndiye anayemwangia, ndiye anaye mwanaume kila akitaka kutoka katika kitanda pale kuamka kwenda kuroga, wenzako wanamsubiri nje, damu zinatoka pwani, zimeloa blanketi lote lile anajifunika limeloa. Anamwamsha mke wake na mama yule pale yupo. Sema la ilaha illallah. Lakini pia kuna yule mama ambaye alikuwa ameandikiwa kwamba atajifungua kwa operation. Yule mama yuko wapi? Asimame. Yule mama nilimwona, simama mama yangu. Waoneshe kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaweza. Baada ya kufanywa interview. Yule pale mama yangu. Hospitali ngapi walizokuambia utafanywa operation wewe? Njoo huku mbele, mpe njia aje. Yesu naona tunafanya mazingaombo hapa tunalia.
Mipango ya Mungu inabadilishwa na dua za la ilaha. Na wakati wa Mungu katika hali yako, katika maisha yako, wakati wa Mungu ni wakati, fungua kinywa, wakati wa Mungu ni wakati. Hakuna zito linaloshindikana kwa la ilaha, kwa la ilaha. Haya mazito. Slogan yetu tunasema hii siyo hali. Hiyo siyo hali wala maisha yako wala maisha, ila umekwamishwa na watu wanaitwa wa, mbona mwasemi au mnawaogopa? Wanaitwa wa, sauti hata barabarani hazijafika. Wanaitwa wa, sema Mungu wauwe wachawi. Mimi leo natamani ajali itokee, natamani sana ajali, semeni amin. Tena katika barabara humu, hizi barabara lichawi likivuka barabara ligongo lipasuke, tena likigongwa yani likatike katika vipande pande. Nawachukia wachawi. Anayemchukia mchawi kama mimi anyoshe mkono juu. Ama anasema mimi mchawi, yani natamani kumwona mchawi akiteseka mpaka kiyama, nyosha mkono. Hata kama mama zenu wazazi, hata kama baba zenu, hata kama watoto wenu. Kuna sehemu kuna mhadhara, kuna sehemu shusha, kuna itwaje kule Kiwalani, Kiwalani Mtipesa. Ule mhadhara umeandaliwa, sijauandaa mimi, umeandaliwa, nimeitwa ni kama klabu ya kwenda kufanya dua. Sema la ilaha illallah. Kiwalani kuna wachawi, Kiwalani kuna wachawi. Pale tunapofanya mhadhara kuna mwembe mmoja una vichwa 190 vya makondoo weusi. Pale Kiwalani bibi mmoja juzi anavua nguo, jamani shehe, mimi mchawi, kavua nguo zote di mpaka polisi wamefika. Pale Kiwalani juzi tunamkamata mtoto yule wa kike, andika. Na mashallah sasa hivi tumesajili TV yetu Firdaus. Waliokuwa na simu kubwa nyosha mkono juu. Simu kubwa, wenye viswaswadu zitulieni. Wenye simu kubwa, nawe mzee Pengo tulia. Waliokuwa na viswaswadu tulieni. Sheikh Mnot tulia. Aya, sema la ilaha illallah. Andika Firdaus ndo TV official kabisa. TV yani hii mas ninao wadai wasilale wawaze deni langu, niliyowakopesha wawaze deni langu na wanilipe.
Sasa nikumikie ninao wadai wasilale wawaze deni langu niliowakopesha wawaze deni na wanilipe.
Ya Rabbi, hiki ninachokitoa natamani kutoa zaidi ya hiki, natamani kutoa zaidi ya hiki.
Ya Rabbi, hiki ninachokitoa natamani kutoa zaidi ya hiki, natamani kutoa zaidi ya hiki, uwezo wangu zidishe, riziki yangu zidishe.
Uwezo wangu uzidishe, riziki yangu izidishe. Ya Allah, hiki ninachokitoa kikawe sababu ya mimi kupona haraka sana maradhi haya, mikosi hii, mabalaa haya.
Ya Allah, hiki ninachokitoa ikawe sababu ya mimi kupona haraka sana maradhi haya, mikosi hii, mabalaa haya.
Ya Rabbi, natoa kwa mkono wa kulia, unijibu kwa hiki ninachokitoa na kwa wingi na kwa udogo wake.
Ya Rabbi, natoa kwa mkono wa kulia na unijibu kwa hiki ninachokitoa, na kwa wingi na kwa udogo.
Ili video unazipata haraka sana, tutakuja kuwaunganisha. Niseme insha Allah.
Insha Allah.
Yani darsa, yani TV YouTube, sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah
Yani vipindi ni masaa 20 na, yani kila baada ya director, kila baada ya yani nusu, yani kila baada ya sekunde tunapandisha kipindi kipya, tunapandisha habari mpya. Sema la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah.
Muhammad Rasulullah.
Wewe bado hujawa na imani, hujawa. Ndio maana wale waliokuwa na imani wanapoambiwa fanya, wanafanya pasi na kujali lolote. Sema la ilaha illallah. Wakiambiwa kuswali wana swali, toa wana. Hapa kila Jumapili tunatoa fungu, uongo kweli? Kuna wengine wanaona wanadhulumiwa, lakini leo wewe tizama muonekano wa kituo chetu. Tumeanzia kule kupiga bati mpya, semeni masha Allah. Tunakuja taratibu, tunataka tuondoe hii miti yote, tuweke nguzo za vyuma zenye kudumu. Tunataka kabla ya Ramadhani tuweze kufunga feni hapa.
Leo unasikia spika zetu tunaongea, unaongea kwa kujisikia vizuri kabisa. Hawa watu wote wanakuta malipo yao kwa la ilaha, kwa la ilaha. Hapa Jumapili mkija mtakuta pamesikimiwa, pamepigwa rangi, halafu yameandikwa maneno hapa, maneno hapa, adhkari zile mnazozisoma zitakuwa zimeandikwa katika kuta hizi. Semeni insha Allah. Tuwaboreshe kituo kabisa, tufunge feni hata mpaka AC. Mashekhe hawa na wanza dua tuwawekee hata viti vya kuzunguka.
Tayib, tayib.
Na leo hapa tutakuwa tuna raha, semeni inshallah.
Insha Allah.
Kaka yangu, rafiki yangu sana Fumau mshairi, leo tuko naye hapa. Yaani huyu ukimpata huyu kama vile umepata dhahabu fulani. Leo tuko naye hapa. Na ni kipenzi sana cha wakina mama, atakuimbieni. Tena usije ukasahau ile sema na shida zako kwani si peke yako. Nisimalize raha. Useme na shida kwani si peke yako. Ubaya wa matatizo yako mala ni nini na nini nini ile. Lakini pia ile kuna moja ile nilionaga TikTok, ile ulipokuwa katika mashindano, wakaloge kwa sangoma mala ni nini nini uchawi mafundo 70. Uchawi mafundo 7 ulipatia shekhe. Qur'ani Suratul Fatiha ina aya 7, mbingu ziko 7, ardhi zipo. Kuna uchawi unaitwa uchawi wa mafundo mangapi? Mmangu nauliza. Mafundo mangapi? 7. Unafanya maskhala wewe. Piga hiyo shekhe hapa. Wana Firdaus wapate raha. Jamani, aimbe asimbe? Wangapi walishaye kumuona? Na hivi sasa mtamuonaje wewe? Na uzuri umevaa nguo nzuri kabisa, nguo ya ushindi. Yaani umepatia sana. Mnakuja katika dua, sije ukasubutu ukavaa nguo nyekundu hapo ukaja nayo. Tutaitia moto. Sababu hizi nguo nyekundu zinasababisha dua kutojibiwa. Allah ya Allah. Allah ya Bashir Bashirna ya Allah ya Tawwab tub lana ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Ya Allah Allah ya Allah Allah ya Sami'a dua ya Allah ya Sami'a dua dua Rabbi takabari dua Allah Rabbi takabari dua Allah ya Sami'a dua Sema Allah ya Sami'a dua Allah Rabbi takabari dua Jalla jalalu amin Jalla jalalu amina Jalla jalalu amina Jalla jalalu amina Allah Amina takabali amanani iwe kuofa Jalla jalalu Allah jalla jalalu Mina kila aja kwa sharia siweze Jalla jalalu ya Maulana Amina Jalla jalalu amin Jalla jalalu
Jalalu amina.
Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Ile sukari imebebwa. Ishike sukari kidogo, ile sukari tufunge tumalize. Wale waliokuwa katika ndoa tu, ile sukari yako. Ambao wako katika ndoa inshallah itapendeza. Kama uko katika ndoa una mtu wako unamkusudia pia ni vizuri. Tusemeni ya Rabbi. Labda unaomba kazi upewe pia sukari inahusika, biashara itoke, chukua sukari. Sema ya Rabbi, sukari yangu hii nitakapokwenda kumwekea mwenza wangu, basi tusikilizane na maelewano, nikisema nisikike.
Ya Rabbi, sukari yangu hii napokwenda kumwekea mwenzangu zale na maelewano, nikisema nisije ya Rabbi, asilale huyu mweza wangu.
Ya Rabbi, asilale huyu mwenza wangu. Pulizia mara moja. Kumkumu ya habibi kamtanamu Allah Allah ya Allah, kumkumu ya habibi kamtanamu Allah, kumkum
Ya habibi kamtana ya habibi kamtana
Allah Allah, kumkumu ya habibi kamtanamu, kumkumu ya habibi kam ya Allah, ajaba lilmuhibu kaifa namu, ajaba lilmuhibu la yanamu Allah
kamtana ya habibi kamtana
ya Allah, kumkumu ya habibi.
kamtana.
Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Ina hatari hiyo. Sema ajaba lilmuhibu kaifa nam. Vipi mtu aliyokupenda kisawasawa hakupigi simu anakuambia yuko bize, huyu hakupendi. Asema ajaba lilmuhibu, naona ajabu. Yule mwenza wako anasema usinisumbue, huyu hakupendi. Lazima kutumie tumie meseji ile fmao ile message 90 message akusumbue yani. Akusumbue yani. Lakini we mwanamama ukitaka kufa kwa pressure kuzimia, wewe kagua simu ya mme. Unataka kuishi maisha mazuri, achana na simu ya mume wako, utanishukuru. Utanishukuru. Bwana Firdaus alisema japo hajawa, nakupa hiyo, chukua. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Lakini leo pia nina furaha, watu wanasema hii furaha imepatikana wapi? Jana ilikuwa ni birthday ya Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi kama kawaida yangu, ukiitikia sawa, usiitikie. Rais wa Tanzania ni mmoja. Rais wa 2025 ni Mama ya amna hata haja ya kupiga kula, Mama Samia. Yani Mama Samia, Mama Samia, Mama Samia. Mama Nasikia mtu mmoja anasema Mama Samia anachokifanya sikioni. Mafuriko kama haya. Mama Samia ndio kaleta mafuriko. Hajielewi huyo. Mazambi yakizidi Allah ndio Allah anasema Mtume sallama. Mazambi yakizidi Mungu atatuteremshia mvua ambazo zitakuwa na madhara, ndio hizi. Miti inabomoka. Mimi mwenyewe banda langu pale limetoa pyu. Nimejenga upya. Barabara imepisha magari pyu, imetoboka. Tumeweka viroba juzi. Sema la ilaha illa Allah. Kwa inshallah jana tulifanya dua na leo naomba tumfanyie dua rais wetu. E birthday yake jamani. E birthday ya mama nani? Sijaona jamani. Hebu nyosha mkono mmoja. Alafu funga kidogo kwa ajili ya Mama Samia. E birthday ya mama nani? Happy birthday, happy birthday. Twende sote. Happy birthday, happy birthday, happy birthday Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Ni rais wetu, lazima tumpende kwa sababu anatupenda. Basi na sisi tumpelekee zawadi ya keki kwa dua. Tutasoma falaki tatu iwe ni sababu ya yeye kukingwa na hasadi na mikosi. Rais wetu mpenzi wa Tanzania, Allah azidi kumsimamia. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri. Ya Rabbi, nakuomba umlinde rais wetu. Ya Rabbi, nakuomba umpe umri mrefu. Nyosha viganja usikie amin. Ya Rabbi, nakuomba umpe umri mrefu rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Ya Rabbi, nakuomba umpe siha na afya njema, umkinge na mabalaa, umkinge na hasad, umkinge na husda. Ya Rabbi, nakuomba rais wetu huyu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, Ya Rabbi, nakuomba umsimamie, umkinge na fitna, umkinge na hasad, umkinge na mabalaa, umkinge na hasad, umkinge na mabalaa. Ya Rabbi, simamie nchi yetu ya Tanzania, utulinde wa Tanzania, utusimamie wa Tanzania, utuepushe na hasad, utuepushe na husda, utuepushe na mikosi, na viongozi wetu wote na maaskari wetu wote. Mwenyezi Mungu jalie wilaya hii ya Mkuranga, wajalie viongozi wa Mkuranga, Mheshimiwa mkuu wa wilaya Dija Al-Nasiri, mkuu wa mkoa huu, Sheikh mkuu wa mkoa huu, Sheikh wa wilaya hii ya Mkuranga, OCD wa Mkuranga, wakuu wote wa vituo vya hapa wilaya ya Mkuranga. Ya Rabbi, jina kuomba wakulima wote waliolima kipindi hiki, ya Rabbi, mazao yao watakayovuna yawe salama. Ya Rabbi, tujalie ndani ya mwezi huu mtukufu wa Rajab, na utujalie ndani ya Shaabani, na utujalie ndani ya Ramadhani. Ya Rabbi, mjalie rais wetu. Ya Rabbi, mjalie rais wetu. Amin. Ya Rabbi, mjalie rais wetu. Ya Rabbi, mjalie rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, ya Rabbal Alamin. Amin. Amin. Yalla. Amin. Amin.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.